Baada ya maandamano yaliyosababisha uharibifu wa mali na uhalifu kutokea katika baadhi ya kaunti humu nchini,
Stamina. Yeah. Stamina.
Waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki amejitokeza kilaani maandamano hayo. Kindiki akibaini kuwa katu hawatakubali maandamano kama yale kuendelea humu nchini, akiyafananisha na ugaidi.
Kabla ya hata hiyo ilikuwa inaitwa mkutano ya amani, sijui maandamano ya amani kuanza saa 11, maduka yalikuwa yanavunjwa na kuibiwa, wananchi walikuwa wanadungwa kisu na waandamanaji, na ndiposa tumesema kutoka sasa katika nchi ya Kenya hakutakuwa na maandamano na vurugu tena. Na sasa hawa ambao ni magaidi wa kisiasa tumewaweka katika kundi moja na wale magaidi wengine. Kuna magaidi wa kidini, kuna magaidi wa wizi wa mifugo. All these are terrorists. What happened yesterday is nothing short of terror, because the whole country was terrified.
Viongozi wanaodaiwa kuwa walichochea maandamano hayo au kuyafadhili wakipewa ilani kuwa mkono wa sheria utawafikia. Haya yanajia wakati ambao mbunge wa Mavoko Patrick Makau alikamatwa asubuhi ya Alhamisi akiwa katika makazi yake ya Karen jijini Nairobi.
Na leo hii tumeanza kushika wale ambao walifanya hiyo kazi. Tumeshika watu 312 akiwemo mbunge ambaye ako kitini saa hii, na tutaendelea tushike hata wale wengine ambao ni viongozi wa sasa ama viongozi wa zamani ambao walichochea ama kuchanga pesa ama kusafirisha wale wakora walisababisha ile hasara ambayo tulipata jana.
Na kufuatia lalama nyingi kuwa maafisa wa polisi wamekuwa wakitumia nguvu kupita kiasi kukabiliana na waandamanaji, Waziri Kindiki amewaamuru maafisa wa polisi kukabiliana na waandamanaji wahalifu kwa mujibu wa sheria.
You hear shamelessly leaders blaming the police. Some of the incidents of violence, many of them, there was no police officer in sight. They were orchestrated, planned, and unleashed on the people of Kenya by criminals without even the provocation of any police officer. Maofisa wetu wa usalama, mukae chonjo, mukae gangare na msicheke na wahalifu. Don't joke with criminals. Deal with criminals firmly and without mercy.